Refresh.
Sawa. So ukiachana na hivyo, tupo na Msami pia kwenye Refresh, moja kati ya dancers wakali, msanii ambaye he's doing so good kwenye upande wa kuimba pamoja na dance moves. Sasa leo amepita kwenye Refresh. As I told you, it's been a while hatujamsikia. Amekuwa kimya kwa muda mrefu. Habari ambazo tulizipata ni kwamba Msami sasa hivi hali yake mbaya. Msami sasa hivi kafulia, hayuko vizuri kwenye upande wa maslahi, kwenye upande, yani mambo yake hayaendi sawa. Sisi tukaona isiwe shida, tumtafute Msami, tumsikie yeye ana lipi la kuzungumza.
Siwezi kuanza kumwambia kila mtu naishi vipi, naishi nyumba gani, lakini umeshakuja kunifanyia interview so many times, ushakuja home, you know maisha ambayo naishi yako kwenye standard gani, kama yako chini, kama yako juu. But for me I think niko kwenye level ile ambayo naitaka, haijawahi ku drop, na nafikiri nimepandisha zaidi ya ile level ambayo mimi nilikuwa naitaka. Bali sina
Ule mjengo si ndio umeama ule? Ndio umehamia wapi sasa hivi? Kwenye chumba kimoja, chumba na sebule kipo sehemu gani?
sijui unazungumzia wapi, lakini mimi nakaa pale pale ambapo umekuwa ukinikuta mara kwa mara, pale pale, sijahama.
Nitabidi nije kuhakiki.
Sawa, anytime, karibu tu. Na natamani hata hii interview labda tungeifanyia pale.
Nitakuja kuhakiki kwa niaba ya walimwengu CIG, mimi nitakuja kuhakiki.
Haina shida. So watu wanachotakiwa kuelewa, hatuwezi kudisplay kila kitu kwenye kamera. Yaani kila kitu ukidisplay, kila kitu ukidisplay. Kuna vitu vingine ni very personal. Kwa hiyo unavifanya wewe mwenyewe. Si umenielewa? Kitu ambacho naweza kusema sasa hivi ambacho hata unatakiwa unisifie, unanikuta nimekaa kwenye nyumba ya kupanga, but very soon nahamia kwenye nyumba yangu. Sijui umenielewa?
Kuhamia kwenye nyumba yako, nyumba umejenga nyumba unataka kutuambia?
Mbili.
Umejenga nyumba mbili na zote hazijaisha.
Yes. Hapana, zimeshaisha. Yeah.
Maana zingekuwa zote hazijaisha ingekuwa mjadala mpana. Nyumba hizo mbili umezijengea wapi mjomba?
Moja iko nje ya Bagamoyo, nyingine iko Temeke.
Ya Bagamoyo nje ya mji.
Yeah.
Temeke pale umepata kiwanja pale mjini kabisa Temeke.
Temeke kubwa, lakini iko ndani ya wilaya ya Temeke.
Nyumba ya nyumbani sema umemfanyia ukarabati bi mkubwa bwana.
Hapana, tofauti na kwa bi mkubwa, tofauti na kwa marehemu mzee wangu, bado kuna sehemu nyingine ambayo mimi nimejenga.
Umenunua kiwanja.
Yeah, nimenunua kiwanja nikajenga.
Temeke viwanja vinapatikana
Yeah, Temeke kubwa.
au umevunja
Kigamboni Temeke, Mbagala Temeke, Yombo Temeke, yote Temeke, Wireless Temeke, kwa Temeke kubwa.
Kiburugwa?
Kiburuga yote Temeke.
Kwa mjomba nyumba yako ipo Kiburugwa.
Kokote pale ilimradi ni makazi, unaenda unakaa ndani ya nyumba unajihifadhi basi.
Kwa serious, Temeke sehemu gani umejenga?
I'm serious.
Umejenga sehemu gani?
Sitaki kuamini kama wewe mtangazaji mkubwa unaweza leo Kiburugwa. Kwa hiyo watu wa Kiburugwa ina maana hawastahili kuwa na maisha mazuri.
Haku
Kweli kweli wewe Wasafi TV unaidharau Kiburugwa.
si dharau, lakini kuna range fulani hivi.
Kwa hiyo Wasafi TV wao wanaidharau Kiburugwa.
Wewe wasema kuna range fulani hivi.
Kwa sababu hapo unaiwakilisha Wasafi.
Aswa umejenga wapi?
Nimekuambia nimejenga sehemu mbili, nimejenga wilaya ya Temeke, nimejenga Bagamoyo.
Amna hivi unadhani umetumia kama kiasi gani cha fedha kujenga hizo nyumba?
Pesa za kujenga nyumba siwezi kuzihesabu kwa sababu unajua ujenzi wa taratibu taratibu, huwezi kusema, yani huwezi kuwa na pesa exactly umetumia kiasi gani, lakini nimetumia pesa kwa sababu nyumba ni magawa. Hata saizi nianze kumridhisha mtu kama saizi watu wanavyohangaika na nasibu anze kuwaridhisha kwamba hela anao au hana, yaani utachoka. Walimwengu hata ukiwaridhisha hela nayo hii hapa, watakwambia hauna, sio ya kwako. Umeipataje bwana? Nimeipata hivi. Hamna, we muongo. Yaani kila kitu tambo uongo. Shamukwale ya pesa mongo wape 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 tena. Si ya ndani mimi ninayo.
Mimi katoo sitaki bwana.
Sio katoo hii. Hamna cha katoo baba.
Unataka unanunua hadi mimi mjomba?
Sikununui due, sasa mimi nakununuaje?
Ya.
Naona kama masiala.
Kama utani.
Katoo.
Au picha ya hati nini?
Katoo. Nyumba mbili, Msami wewe unafanya shughuli gani ujenge nyumba mbili?
Due.
Sasa wewe diwe watu wanabeti.
Sio hii nyumba bado mpya hii. Simuona. Simuona hata bado mageti geti hayaja.
Sasa hapo mimi nitajuaje kama ni kwako?
Sio maana nikwambia hata nikikuonyesha, yani huwezi ku picha ya ndani kwa hapa.
Hiyo ndo ndani.
Ndani hapo. Sikasema nyumba hii bado mjahamia, mbona inaonekana mambo
Nyumba ina kila kitu, full furniture.
zote mbili.
Kila kitu.
Zote mbili kama apartment. Unalala huku na
Okay, dua ngoja mimi nikuchane, subiri.
Au sikiza Due, mpe funguo Due aende siku akapumzike.
Aende katumie kalali nyumba. Kaa hata wiki, ina kila kitu.
Katumie nenda na nyumba kwa sababu imefungwa.
leta ufunguo sasa nawe naye.
Wewe ukiwa tayari niambie, mimi nakupa funguo.
Niko tayari sasa hivi.
Hata leo.
Hata leo.
Sasa hivi.
Baadaye nifuate nikupe funguo.
Serious sio
Serious, sio utani.
Baadaye tena.
Nenda kaa kwenye nyumba mpaka uchoke.
Ya wapi sasa, Temeke Bagamoyo?
Yatemeke.
Lakini pia tuna swali lingine kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kuzungumzwa mitandaoni. Imezoeleka kuona msanii akishafanikiwa, wakibahatika kupata mtoto, anamfungulia account Instagram, utaona mara kama balozi wa huku, balozi wa kule, anampa ile fame ambayo yeye anakuwa nayo, akimpost huku na kule. Lakini kwa Msami imekuwa tofauti. We know that you have a kid, lakini hana account Instagram wala haujamfungulia account Instagram. So kama ilivyo kawaida yetu, tunapenda tujue tatizo liko wapi, au wewe hii swala la kufungua account ya mtoto wewe hilo unalichukuliaje?
Fungua akaunti. Actual account ilikuwepo lakini baadaye nikaiua kwa sababu sikutaka sana watoto wangu wajihusishe sana na mitandao. Alafu pia mitandao inahitaji ufuatiliaji. Mimi mwenyewe nina vitu vingi kuanza kufuatilia, sijui akaunti ya mtoto, kuanza sijui namposti mtoto, mimi ndo namposti mtoto, afu naandika nimekumisi baba, afu naenda kwenye akaunti yangu najibu nimekumisi pia mwanangu. Yaani kujiendesha kule ndo kulinishinda. Yaani akaunti naimiliki mimi, afu mimi naipost, naposti kwa mtoto, na najiposti labda mimi kwa mtoto, hey daddy, afu narudi kwenye akaunti yangu najibu hey son. Yaani najichezesha mwenyewe kama mwendawazimu.
Upuuzi.
Unajua inachekesha, mtoto kazaliwa leo anaandika eti kwenye Instagram. Alafu mama anamjibu au baba anamjibu. Kwa hiyo nimeona
Mtoto wa Amberlulu naye ndo anaongea kwa. Mtoto wa Amberlulu na Boshen anaposti mwenyewe. Kadogo kale yani kanaposti.
yaani kadogo kamezaliwa juzi kashaanza kupost. Kwa hiyo niliona kujiendesha huko. Niona ngoja niatupe ya mambo. Watoto wangu wapo, afu mashallah na watoto wazuri nini kama unavyowaona. Ya na mama yao nashukuru yupo ana waangalia watoto vizuri. Yeah.
Umeishia hapo tu au kuna jambo jingine unataka kuniambia? Namtaka mama tumuone kwenye picha. Na licha ya kumuona tu mama kwenye picha, tunataka tujue unamchezea au unafunga naye ndoa.
Actually sipendagi sana kuongelea vitu vya mama watoto wangu. Issue ya kusema nitafunga naye ndoa au kufunga naye ndoa. Okay, by the way, kwanza wiki hii nasherehekea birthday yangu very soon. Kwa hiyo kutakuwa na tukio kubwa siku ya party ya birthday yangu.
Ndio kutakuwa kuna ndoa au?
Labda inawezekana likatokea hilo tukio.
Ukisema labda unamaanisha nini? Mpaka unataka kunichota hivi.
Unajua vinatakiwa vile surprise, kwa hiyo watu wasubirie nini kitatokea.
Unajua umeruka kutoka kwenye swali langu kwenda kwenye habari nyingine na kuuliza kuhusu huyo uliokuwa naye kama kuna mpango wa ndoa au mchongo wowote.
Mtu ambaye niko naye ni mtu ambaye tuna matarajio mengi sana siku za mbeleni. Tuna mipango mingi sana siku za mbeleni. Kwa hiyo as I said, very soon, pengine wiki hii lolote linaweza kawa kwenye tukio la birthday party yangu, lolote linaweza likawa very soon.
Jumamosi hii nimesikia ndio unasherehekea birthday yako. Tutegemee kuona mama watoto au tegemee kuona nini?
Mama watoto kwa kifupi, kwa sasa hivi hatuko kwenye mahusiano, tunalea mtoto, tunalea watoto. Niko kwenye mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo labda tutarajie kitu na huyo mtu mwingine.
Bwana bwana bwana. Mama watoto kama umempunguza hivi.
Hapana, hatuko vizuri. Kwa hiyo siwezi kumsemea vibaya, lakini hatuko vizuri. Hatuko kwenye good condition ya mahusiano. Kwa hiyo for now namwacha kwanza relax.
Uko na mwingine akati anaendelea kurelax kule na mwingine sasa.
Niko na mahusiano mengine. Labda anatarajia pia kubadilisha dini, Ili niruhusiwe kuoa wake wawili. Labda nitamuingiza pia katika, maana siku hizi kuna trend ya kuoa wake wawili. Mahusiano niliokuwa nayo sasa hizi ni mtu ni Muislamu. Yeah.
Na mama watoto naye
pia ni Muislamu.
Kwa hiyo huenda ukaunganisha ukarudi kuwa Muislamu ukafunga ndoa na wote wawili.
Labda.
Kwenye labda hapa.
Wewe mwenyewe umesema huenda.
Sasa mimi si muulizaji, kwani nina
Muulizaji ana haki ya kusema neno lolote
kutokana na namna ambavyo nahitaji majibu. So far
niambia huenda, mimi nikwambia labda, vinashabihiana.
Refresh.